Hebu mpigieni makofi huyo Japheth Nyakundi. Haya. Haya.
Haya, watu wa Elwak tusalimiane namna hii, hewani hewani namna hii. Hamjambo? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sawa, asanti sana. Mimi kwa majina naitwa Japheth Nyakundi, mbunge wa Kitutu Chache North na mweka hazina wa chama tawala cha UDA. Sisi tumekuja hapa kupitia mwaliko wa mbunge wenu Abdul, na tumekuja hapa na naibu wa rais, majority leader wote wawili wa Senate na National Assembly na viongozi wote, kwa sababu sisi wakati tulipokuwa tunatafuta kura tulisema lazima tusaidie akina mama, tusaidie vijana, tuwatoe chini tuwapeleke wapi? Tuwatoe chini tuwapeleke wapi? Hiyo ndiyo sababu tumekuja hapa, tushirikiane na nyinyi na tujue mambo hapa Elwak iko namna gani. Ya pili, sisi tumekuja hapa kuhakikisha ya kwamba ile kazi ya rais wetu William Ruto inaendelea kufanyika. Ile sababu kubwa, nyinyi mmekuwa mkiona rais wetu William Ruto na huyu Profesa Kithure Kindiki wanapigwa vita ni kwa sababu wao wamesema Kenya hii lazima kuwe na usawa. Vile Wakenya wengine wanapewa kitambulisho, ndivyo Wakenya hapa Elwak watapewa kitambulisho. Hakuna vile mtoto atazaliwa hapa Elwak Level 4 Hospital, asome Elwak DEB Primary, aende Elwak Secondary, aende Elwak TVET, alafu aambiwe ya kwamba hawezi pewa kitambulisho. Lazima kuwe na usawa. Kila mtu lazima apate kitambulisho kama amezaliwa hapa Kenya. Na tunasema hivi, kama masoko zitajengwa Nairobi, hata hapa Elwak lazima soko zijengwe. Hey, hii microphone inataka kuniletea balaa. Tumesema namna hii, lazima kuwe na usawa. Vile soko zinajengwa Nairobi, ndivyo soko zitajengwa hapa. Vile barabara zinajengwa Nairobi, ndivyo barabara zitajengwa hapa. Vile mashule zinajengwa Nairobi, ndivyo mashule zitajengwa hapa. Vile affordable housing inajengwa Nairobi, ndivyo affordable housing itajengwa hapa. Vile stima inawekwa Nairobi, ndivyo stima itawekwa hapa Elwak. Lazima tuwe na usawa Kenya hii, watu wapende wasipende, kwa sababu yule mtu yuko Elwak, yeye ni Mkenya, analipa kodi na lazima pia yeye apate haki yake. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Si nyinyi mnalipa kodi? Si nyinyi mnalipa kodi? Nyinyi mkipewa kitambulisho ni vibaya? Mkitengenezewa barabara ni vibaya? Mkipewa masoko ni vibaya? Stima ikiwekwa ni vibaya? Kwa hivyo sisi tunataka tumwambie yule mkabila, kwa sababu juzi mimi nilisikia akisema ya kwamba ati jamii ya Waislamu hapa Kenya ni Al-Shabaab, ni terrorist. Wacha tumwambie ya kwamba jamii ya Waislamu hapa ni Wakenya kama Wakenya wengine. Jamii ya Waislamu hapa ni Wakenya kama Wakenya wengine. Awachane na sisi, awache kuwadharau, awache kuwasurutisha. Nyinyi ni Wakenya, na akikuja hapa mwambie nyinyi ni Wakenya kama Wakenya wengine. Kweli nyinyi mmemkosea nini? Nyinyi anawafanyia madharau kiasi gani? Alikuja akasema jamii yenu ni kidogo, hamna shares. Sisi tunataka kumwambia aheshimu jamii ya Waislamu kwa sababu hao ni Wakenya kama Wakenya wengine. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Kwa hivyo tuendelee na William Ruto. Tuendelee na William Ruto na Profesa Kithure Kindiki na huyu Abdul hapa. Nionyeshe tu tamu ya William Ruto, tu tamu ya William Ruto. Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto! Profesa Kithure Kindiki! Profesa Kithure Kindiki! Mungu awabariki. Mimi naitwa Japheth Nyakundi, natoa shilingi 100,000.
Mheshimiwa Moha kutoka Lafey, makofi kwake. 1 minute Mheshimiwa Moha. Yeah, asante sana.
Unaniangusha bana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hamjambo, asanteni sana. Mimi ni mbunge jirani, sio? Si mimi ni jirani? Asanteni sana. Mimi na nyinyi unajua tuko jirani. Sitaki kuongea leo mingi kwa sababu tuko